Subscribe The Third TV. Vipi, welcome again once again. Unakutana na mimi kwenye The Third TV, na lengo kubwa la video hii hapa ni kusifia ama kukosoa kitu ambacho msanii Kioo cha Jamii anakifanya. Na leo bwana, niko na engo ya watu ambao wamezingua, yaani hawajapendeza na nywele ambazo wameweka. Anjella ni moja kati ya wasanii wazuri mwenye sauti nzuri sana. Of course ametoka Konde Gang, lakini hajaacha kufanya mziki.
Tuhusika baby, penzi la kibingwa roho.
Sauti yake ukisikiliza unaweza ukadhani ni kinanda fulani hivi kinapigwa kwa chini kwa mbali, so anakuwa anafanya vizuri sana na ndo kipaji ambacho Mungu amempatia, au sio? Sasa kuna nywele ambayo Anjella ameiweka, halafu design kama amezogoa kinoma noma. Ukiangalia hii wig ambayo ameivaa katika hii video imempendeza kwa sababu yeye ni Mwafrika na akavaa Afro wig ambayo imerepresent Africa vizuri sana. Na of course amependeza. Lakini kuna hii nywele hapa ambayo amepiga nayo picha, ukiangalia akiwa na filter, of course unaweza ukadhani imemkaa, yani imematch na sura yake, but deep down amezingua, kwa sababu mara nyingi sana watu ambao wana rangi ya brown, watu ambao wana rangi nyeusi, hizi blonde kiukweli haziwapendezi. Lakini Anjella sijajua ni nani ambaye amemshauri kuvaa wig ya namna hii. Na pia hii wig ukiangalia vizuri, kama unapenda rangi ya nywele na wewe ni brown, basi kuna rangi nyingi sana ambazo zinaweza zikakupendeza, lakini naweza nikakushauri kwamba achana kabisa na rangi za blonde ikiwa wewe ni mtu wa brown, kwa sababu unaona ambacho kimetokea hapo kwa Anjella ni kwamba rangi yake na wig hazija match. Siku zote make sure rangi ya ngozi yako inawaka zaidi ya rangi ya nywele, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Yani hiyo ndo sheria. Make sure rangi yako ya mwili inawaka kuzidi rangi ya nywele ili uweze kupata muonekano mzuri zaidi. Lakini sasa dadangu hapa Anjella yeye akaona hebu mimi nivae blonde bana. Unajua sio kila kitu umewekewa wewe, na si kila kitu lazima uvae, na si kila kitu lazima ujaribu, kwa sababu kuna vingine vitakuja kukukosesha namna fulani hivi, utaonekana yeye huyu naye vipi. So hii nywele bana, Anjella hapa amezingua kidogo, japokuwa kuna hii hapa ambayo katika picha imebadilishwa rangi, lakini nadhani ni ile ile rangi ya hii hapa ya blonde, ambapo kwenye picha hapa mnajua tena watu wakichezea Adobe huko akiswitch kidogo inaweza ika change color. Sasa speaking of nywele za rangi, kuna hawa hapa kina Lulu Diva ndo wanajua masuala ya nywele, rangi pamoja na ngozi kumatch hizo nywele. Unaona Divana yeye amechagua nywele fulani hivi ambayo ina ugoro, rangi ya ugoro kwa mbali, huku inataka kuwa blonde, lakini amehakikisha rangi ya ngozi yake inawaka kuliko hiyo nywele ili apate muonekano mkali zaidi. Lulu Diva mara nyingi amekuwa akiweka nywele za namna hii na haendi kwenye ublondi ule wa 100% kwa sababu anajijua yeye mwenyewe sio mweupe kiasi hiko, na hivyo basi inamfanya Lulu Diva kupata muonekano fulani hivi ambao uko perfect kweli kweli. Lakini mimi nadhani watu wangejifunza kwa Wema. Japokuwa Wema mara nyingi amekuwa akipata deals za nywele ambazo wanahakikisha wanamwekea nywele nzuri kiasi kwamba huwezi kukutana na dosari katika swala la nywele inapokuja masuala ya urembo na nywele kwa Wema Sepetu. Sasa hii ilikuwa ni nafasi nzuri sana ya mastaa kuweza kujifunza kutoka kwa Wema namna ya kuweza kumatch nywele pamoja na uso, japokuwa Wema mara nyingi amekuwa akipenda nywele nyeusi. Yes, na kama itakuwa sio nyeusi basi inaweza ikawa nyeusi namba 2 kama hivi. So haya mambo ya kutaka nywele za tofauti tofauti haya, unaona hata Wema hajataka kuweka ile blonde ya kutisha kwa sababu anajua pia yeye mwenyewe sio mweupe wa kutisha. Sawa eh? Yes, na kama unapenda rangi basi zipo rangi nyingi sana kama hizi ambazo zinaweza zikakupa muonekano mzuri sana kichwani kwako, tofauti na hizo rangi ambazo zina kelele. Unajua kuna rangi ambazo zinapiga sana kelele unapoziweka kichwani, so inakuwa kama inaboa, inazingua, yani ina annoy watu ambao wanakuwa wanakutazama. Lakini ukiangalia Wema anapenda rangi, lakini sasa anaamua kuchagua rangi fulani hivi, sawa, inapiga kelele lakini inampendeza sana kichwani mwake kwa sababu ameiwin hiyo nywele. Rangi ya ngozi yake inawaka kuzidi rangi ya nywele. Eliza hakuwa mjinga kuweka hii rangi nyekundu kwa sababu alikuwa ana hamu ya kuweka rangi ya nywele, lakini sasa akawaza akiweka blonde itakuwaje. Si kwamba watu wapendi blonde, no, wanapenda blonde. Angalia nywele, masuala ya hiyo mimba achana nayo kwa sababu hiyo ni picha ya TBT jamani. Na alipojaribu kuweka gold basi alihakikisha kwamba ni mchanganyiko wa black and gold. You know why? Kwa sababu anajijua yeye ni brown. So masuala ya kuweka magold kichwani ni mieyusho kinoma no.
I hope baada ya photoshoot Paula alikwenda kuondoa hii rangi ya nywele hapo kichwani. Unajua siku hizi kuna ile watu wanakuaga na ile mindset kwamba ukiwa msanii basi unaweza ukafanya kitu chochote yani sawa, lakini kuna baadhi ya vitu unaweza ukaona wewe kwako ni sawa kwa sababu ni crazy thing na mastaa ndivyo ambavyo wanaishi, lakini kiukweli kabisa kinakuwa hakija kutoa vizuri. Sasa hii rangi ambayo pia Paula ameweka ni amezingua, yani amezingua sana yani, kwa sababu ukiangalia tu mwenyewe hapo amematch na nguo. Ina maana akitoa hiyo nguo akavaa nguo nyingine ni kivumbi hapo. Inamaanisha yeye nguo zake atakazovaa mpaka ondoe hiyo rangi ya pinki ni nguo za pinki tu, ama katika outfit ambayo atakuwa ameivaa basi ni lazima kuwe na pinki ili aweze kumatch na nywele yake. Tofauti na hapo inakuwa ni balaa lingine. Hey, iko sasa si kimbembe jamani, unakuwa kama mfungwa fulani hivi katika hiyo rangi, kitu ambacho kinakuwa si kizuri kwa namna moja ama nyingine. So tuwe makini sana tunapochagua rangi kwa ajili ya kuweka kwenye nywele zetu, kwa sababu sometimes zinatufunga na sometimes hazitupendezi kuweka kichwani kwa sababu ya skin tone zetu, lakini pia wakati mwingine ndio hivyo tena zinakutia kamba ama zinakutia kitanzi kwamba huwezi kwenda njia nyingine, lazima ubaki kwao. Anyway, sasa tuachane na hawa watu ambao wamezingua katika swala zima la nywele. Tuje kwa watu ambao wameweza katika swala zima la nywele. Achana na Wema. Wema yuko vizuri sana. Achana na Gigi, yuko vizuri, anajua atakiwa kuweka nini. Kuna huyo pa kutoka Kenya anaitwa Mungai Eve. Yeye ni moja kati ya mapresenter wa online TVs ambaye amejizolea umaarufu kweli kweli huko Kenya kutokana na kutrendi kwake. Bwana huyu yeye alianzaga na style ya rasta. Sawa eh? Alikuwa anasuka rasta fulani hivi ambazo ni kama dreadlocks zinazoweza kukaa muda mrefu sana, na alikuwa anakaa muda mrefu pia. Lakini baada ya pesa nyingi kumtembelea msichana design kama amejipata hivi, kwa sababu alikuwa anaweza kukaa na nywele hata miezi mitatu, unajua eh? Alikuwa anaosha tu eh? Sasa hivi anaweka hizi wigs ambazo mnaziona human hair, tena ni ndefu na zinampendeza kweli kweli, na anajua ni kitu gani ambacho anakitaka, au sio? Yeye ameweka blonde. Sasa hapa tutajiuliza mbona huyu ameweka blonde na yeye ni brown? Angalia kitu ambacho amekifanya. Amehakikisha blonde ambayo ameiweka mbele ina rangi ya brown ambayo inaendana na skin tone yake, halafu hiyo blonde ambayo anaitaka yeye imekaa katika ncha ya nywele, kitu ambacho kimemfanya apate muonekano mzuri sana. Yes, kwa hiyo kama unataka pia kuweka blonde na wewe unajijua ni brown, unaweza ukatumia hiyo trick pia kuhakikisha hupotezi muonekano wako mzuri.
Guys, I'm really excited about the coming back of Second Family season.
Basi sawa, na huyo ndio Mungai Eve bana. Tuendelee na Kenya au turudi zetu Bongo jamani, kwa sababu kuna vitu huku, kuna mambo kweli kweli. Basi sawa, tumalize na huyo papi sikali ya Kenya. Yaani ukizungumzia leo watoto wazuri wa Kenya, huwezi kuacha kumtaja Trisha kwa sasa hivi, ambaye amejipatia umaarufu sana kupitia mtandao wa TikTok, lakini kwa sasa hivi yuko katika tamthilia moja kubwa sana huko Kenya ambayo inaitwa Becky, na anafanya vizuri sana katika hiyo tamthilia bwana. Watu wana vipaji vyao mnajua.
Try kuleta Tito kwa hii story. Umesikia?
Hi guys, inaitwa Kupendwa. My baby just got me a 3 carat.
Trisha siku hizi no, huyu bwana ni tangu zamani. Trisha yuko vizuri sana katika kuhakikisha nywele yake inakuwa ina muonekano mzuri, na anapenda kusuka kwa sababu pia ana saluni ya kusuka watu. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana kuna matangazo umo ya saluni yake na nini. Kwa hiyo swala la nywele kwake lazima awe smart kwa sababu hangaiki, au sio? Guys, mimi sina la ziada na tukutane tena next time. Bye bye.